Nimesoma kile kitabu kidogo kwenye kipengele kinachojadili demokrasia na uchaguzi. Kitabu cha Dira kinasema tumekuwa na chaguzi huru na za haki, tumekuwa na demokrasia ya vyama vingi sana, tumefanya kazi nzuri sana. Huo ni kujilisha upepo na inafanya Dira inaanza kukosa mantiki kuanzia word go, kwa sababu bado kuna ugumu katika kukiri makosa tuliyoyafanya na tukiri kwamba tunataka kwenda mbele kwenye lililo jema zaidi, tuache yale mabaya ya nyuma. Sasa kuna kundi kubwa la Watanzania ambao wanaamini kabisa chaguzi zetu sio huru na haki. Kuna kundi kubwa la Tanzania linaamini kwamba mfumo wa vyama vingi kwa hii miaka 25 tuliotoka umedidimia kuliko kuchanua. Sasa unapoona kitabu cha Dira kimeandikwa kwamba tumefanya vizuri sana kwenye ujenzi wa demokrasia ya vyama vingi, tumekuwa na uhuru wa kutosha wa mahakama, tumekuwa na chaguzi huru na za haki, unaweza kuona sasa tunaanza tena kufanya siasa katika mambo ya msingi sana kwa kesho nzuri ya taifa letu. Kwa hiyo hayo sasa ni maandishi. Swala ni la utekelezaji. Tunakwendaje kutekeleza haya kama tunashindwa kukiri kwamba kuna maeneo tumeteleza na tuko tayari kuyarekebisha? Sasa hizo ndio changamoto ambazo viongozi wakuu waandamizi wanapaswa kuzijua kwamba hii ni fursa ya kulirudisha taifa pamoja, kurudisha makundi ambayo yanafikiri kwamba yamekuwa yametengwa ama yameumizwa, yarudi pamoja ili tutafute kesho iliyo bora zaidi. Kama nilivyosema, mimi ni Mtanzania, ni mzalendo sana. Wala kuja kwangu hapa hakuna shida. Mimi ni mmoja wapo ya Watanzania ambao tumealikwa na haki ya kuja kujua kesho na hatima ya taifa langu inapangwaje. Si kwamba kila kilichozungumzwa mimi nitakikubali kwa 100%, na vile vile sio kila kilichozungumzwa nitakipinga kwa 100%. Ninachuja, na bado hii ndio kwanza imezinduliwa. Kuna nafasi kubwa ya watu na makundi kurekebisha, lakini ili taifa likawe na kesho iliyo bora zaidi kwa kila mmoja wetu, lazima ukweli utamalaki katika taifa. Tuache unafiki. Viongozi wa kiserikali, wa kisiasa wawe na political will, utashi wa kisiasa kuensure kwamba tunarekebisha kule tulikotoka, makosa tuliyoyafanya, tusiwe wachoyo ama wanyimi ama wabishi wa kukubali makosa tuliyofanya nyuma, ili tuitafute kesho iliyo bora zaidi. Kwa mimi nimekuja kushiriki kama Mtanzania mwenzenu.
Mheshimiwa Mbowe, natamani nifahamu msimamo wako ni upi sasa kuelekea uchaguzi, kwa sababu huku chama chako kinasema no reform no election. Msimamo wako mwenyewe ni upi?
Mimi ni mwanachama wa chama, tuna viongozi. Sasa mimi sio msemaji wa chama. Hebu tafuta viongozi wa chama watakupa msimamo, na wameshasema msimamo. Sasa unauliza mimi wakati mimi sio, mimi mwanachama tu.